Mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye exclusive interview. Niko na Rich Msafi, anakwambia Msafi ni mmoko tu. Shwari, tuko vizuri.
Inakuwaje ndugu yangu? Tuko poa?
Msafi ni mmoko.
Bana ndugu yangu unauwasha sana. Naangalia sana majambo yako kakaangu, umejipanga ama uhakika utatuua. Naona vitu vyako. Kusema za kweli mimi napendaga mtu ambaye anakuwa na consistency. Na kama unanifuatia mwanangu, mimi sifanyagi interview. Yaani wewe ndo unanibahatishaga. Mimi katika kitu sipendi kufanyiwa interview. Yaani mimi napendaga niwahoji watu kwa sababu mimi najua nina roho mbaya. Kwa hiyo napenda nikamue watu. Kwa hiyo kuhojiwa mimi naona da inakuwa ni shy. Kwa hiyo naangaliaga sana unachokifanya mzee wangu, unafanya poa. Congratulations sana, keep pushing. Game inatuhitaji sana, Gen Z wengi tu wepo kwenye game kwa sababu at the end of the day sisi ndio tunatengeneza generation ya sasa hivi. Brothers wapo washafanya yao, wamekaa pale, inabidi watu read sisi tufanye vitu gani. Kwa game sasa hivi tuko nayo, tuendelee kupush. Mimi nitakuwa napendeza nikiona kwamba nikigeuka huko naona kuna mwanangu ule kijana, sio naonekana mimi tu, mimi si mimi nani? Hainogi.
Bwana, big time Rich. Tukianzia hapa moja kwa moja, kumekuwa na mambo mengi ambayo yameibuka mitandaoni na watu wengi sana wametoa komenti zao juu ya Baba Levo, Mbosso, Diamond Platnumz na vingine. Nataka nikuulize swali moja. Kuna comment ambayo nilisoma inasema kwamba kwenye hili sakata ambalo limetokea linatufundisha kwamba tunatakiwa tujenge empire ambayo iko vizuri, alimradi huko baadaye tusije tukasumbuliwa. Wewe unaungana na hii comment kwamba ukiwa kama msanii lazima ujenge empire yako ambayo unahakikisha kwamba hakuna mtu ambaye baadaye anaweza kukusumbua?
Kujenga empire, by the way empire haijengwi. Empire inachomaanishwa hapo ni inabidi uwe na watu ambao wana love ya ukweli, sio watu wa kuwatengeneza, watu ambao wana love ya ukweli na we. Na ndio maana hata shabiki, hakuna shabiki ambaye utamlazimisha awe shabiki yako. Mashabiki wanakuja kwa sababu wana love na wewe. Kwa maanake from there ndo unaweza sasa mkaanza kubuild something, kutengeneza kitu ambako nyinyi mnataka mkafanye wenyewe. Kwa mfano, unaweza kuwa labda na mtu ambaye yeye kazi yake itakuwa ni kuongea, mtu kazi yake yeye kupambania yale mabaya yote ambayo watu wanaongea kuhusu wewe. For instance, kwenye issue ya Mbosso na Diamond, watu wengi ni kama wanahisi kama Baba Levo huwa anatumwa na Diamond, which is Diamond alikuja kuongea mwenyewe kwamba mimi sina msemaji, kwamba chochote ambacho kinanihusu mimi nitakuwa naongea mwenyewe. Lakini at the end of the day Baba Levo anaonekana ni mtu wa karibu wa nani? Wa Diamond. Kwa watu pia kuamini kwamba eti Baba Levo yeye anaweza akajianzia, pia hawaamini. Kwa sasa, kwa sababu Diamond yeye hajaongea front yao yale maneno ambayo watu wanaonekana kama Baba Levo katumwa na Diamond. Lakini Mbosso the way ambavyo yeye anakuja anaonekana kwamba majibu yeye anayaleta mwenyewe directly. Ndo watu wanaona kama basi Mbosso usingejibu, ungekaa kimya. At the end of the day Mbosso ni binadamu ujue. Yanayotokea huenda naye anayafeel kwa namna moja ama nyingine tofauti. So wanatamani labda kuona Mbosso naye pia angekuwa na watu wake wa kumsemea kwamba Baba Levo alivyosema hivi, labda na Mbosso naye kuna mtu anakuja pale naye anampandia kwa juu, which is sasa Mbosso hiyo kitu yeye hana. Yeye vitu hii mitikasiso hajawahi kuwa navyo kabisa kwenye game. Anaenda front mwenyewe. Sasa kwa brand ya yeye na anapokuja kwenda front vile ndo anaonekana kama dogo si angeweza kukausha na vitu kama hizo. I guess pia inawezekana labda kwa namna moja au nyingine ndio imepelekea hadi umeona ugomvi umekuwa mkubwa hapa kati, kwa sababu huyu anaongea la kwake, huyu anaongea la kwake, huyu anaposti hiki, huyu anamjibu hiki, huyu anaposti hiki, huyu anamjibu hiki. Na honestly sio kwamba ni kitu kizuri ambacho watu wengi ambao wanaweza kaa labda wanakiona labda, kwa sababu kinaweza kaenda kuharibu sana, na sijajua ni kwa nini inatokea hivyo, sijajua kwa nini, labda inaweza kaa labda side ambayo itaenda kuwa baadaye, kwa sababu Mbosso nikipiga hesabu, Mbosso ndo msanii ambaye ametoka Wasafi, inawezekana akawa ndo msanii ambaye public kabisa hivi imechukua sio chini ya miezi 3 kuanza kurushiana maneno na Diamond. Harmonize mwenyewe pia ilikuwa hivyo, lakini Harmonize kidogo ilichelewa, haikuwa haraka hivyo yani. Sijui anaelewa. Kwa Mbosso imekuwa yani kaachia tu EP, mwezi mmoja imefanya vizuri, kwa kuingia mwezi wa pili pale pap ndo anatokea mabala haya. Na inaweza kawa si kitu kizuri kwa sababu Mbosso hakuwa tu na ushikaji na Diamond kama kaka yake, alikuwa na ufamilia na Diamond. Yani kuanzia mama Nasibu, kuanzia dada zake Nasibu, yani yeye kwenye ile familia ya kina Diamond yeye alikuwa mwanafamilia. Sijui unaelewa. Kwa maana yake kwa kinachotokea kwa hivi vidogo ambavyo vinaonekana mitandaoni vinaenda kuharibu hata ule ufamilia.
Sijui unaelewa. Kwa ni kitu ambacho watu wanachukulia kwa kawaida, lakini ni big issue kusema za ukweli, kwa sababu inaenda kuhusisha na mambo ya ufamilia, kwa sababu kuna ukarimu hapo. Unajua love ya Mama Dangote na Mbosso. Kama nakumbuka Diamond mwenyewe alisema kwamba walikubaliana yeye na Mbosso kwamba fresh toka, na Mbosso mwenyewe amekuwa akisema kwamba walivyomaliza kuongea na Diamond kwamba mimi kama nataka kutoka basi sawa kwa amani, lakini ikawa swala ni kwamba wao sasa wanaanzaje kumwambia Mama Dangote kwamba Mbosso anatoka Wasafi. Kwa unaweza kuona hiyo huo ufamilia ambao upo kati ya Mbosso na Diamond ni unahusisha ufamilia wa ndani kwa hadi kwenye wazazi. Sasa kama Diamond na Mbosso inatokea hivi mitandaoni, maanake hii inaweza ikaenda kuharibu hata huo uhusiano wa kifamilia. Sijui unaelewa. Kwa hiyo kitu haitakiwi watu wakientertain, hawatakiwi watu wakifurahia kabisa. Mimi nadhani kuna baadhi ya watu najua watakuwa wanafurahia kuona kwamba wana trend wagombane, lakini ni kitu ambacho kiko sensitive big time, kwa sababu haijawahi kutokea Mbosso akifanya hivyo kwa msanii yoyote. Haijawahi kutokea pia Diamond akamfanyia hivyo Mbosso. Hawajawahi hata kuonekana hata wanakuwa wana mikwaruzano. Ndio maana hata issue ilipokuja kutokea Mbosso kama anatoka Wasafi ilikuwa sensitive sana kwamba Mbosso anatokaje pale, kwa sababu ya ule ushikaji na ufamilia ambao wako nao. So this thing honestly sitapenda ifike huko ambako watu wengi wanatamani ifike. Natamani kuona Diamond akikaa na mdogo wake, natamani kuona Mbosso akikaa na kaka yake wakayasolve yakaisha, kwa sababu they need each other. Yule anahitaji love ya mdogo wake, Mbosso anahitaji love ya kaka yake kumjenga kwenye muziki. So sitapenda kuona kwamba hiki kitu kinachoendelea sasa hivi kiendelee kuwa viral hivyo, yani watu wakishadadie sana, kwa sababu I know Mbosso anamkubali sana Diamond kama kaka yake, na najua Diamond anamkubali sana Mbosso kama mdogo wake. So hii issue inabidi watu wajue namna ipi ya kuisolve. Najua hata wao kuna muda wakikaa tunaona kabisa kwamba hapa kweli tumezingua, hapa tumezingua. Na sijaona honest, kwanza hii naweza nikawalaumu wote wawili, Mbosso pamoja na kaka yake Diamond. Sijapenda kuona kwamba hii issue imefika hatua ya kuja hadi mitandaoni, kwa sababu wao ni kwa wanavyojua wale wanaongea kichizi yani. Ni kwa nadhani walikuwa na uwezo wa kukaa wakayasolve wenyewe tu. Kwa maana yake hadi kama imekuja public hivi, maana yake wao wawili kuyasolve wenyewe imeshindika. Sasa hiyo ni mbaya kwa wao kuona kama issue kama hii imeshindikana hivi, yani labda kama kuna vitu behind ambavyo hatuvijui vipo hapo, lakini kwa wanavyowajua mimi wale ni brothers ambao wana spread love kwa kila mmoja. So sidhani kama itakuwa ni kitu kizuri sana, kwa sababu wote wana love, yani wote wanapendana, wote wanafanya kazi nzuri. Na Power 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 ni ngoma moja tu ije iwagombanishe kweli brother. Hivi kweli tukae kweli tuanze kusema eti kwamba eti wimbo mmoja tu ndio umewagombanisha Mbosso na Diamond? Haita make sense. Mimi ningesikia labda walishai kutibuanaga walivyokuwa Wasafi, ningesema labda hayo majambo yao. Lakini muda, yani kama wamekaa muda wote hadi mtu anatoka hawajawahi kugombana. Sasa hivi tu ghafla eti wagombane eti afu ndio hiyo big deal hivyo. Nadhani they have to solve it, kwa sababu nategemea pia mbeleni tuje tusikie makolabo ya hawa wawili, kwa sababu ni wana chemistry nzuri sana, wana love. Kama Mondi aliweza kumsaidia Mbosso kipindi ambacho katoka Wasafi na yeye akaanza kukubaliana kwamba mimi EP yangu nataka nitoe, lakini brother, lakini na wewe uchangie mchango wako, maana yake hao ni watu ambao wana ufamilia, wana ushikaji sana. So this thing honestly sitaki kiendelee, sipendi yani mimi binafsi yangu, kwa sababu najua namna mabifu ambavyo yana cost. I know how is it, na najua kwamba hawa wawili hawa wakishaingia kwenye bifu itakuwa kubwa, kwa sababu hawatakuwa na urafiki. Unajua bifu linalotokanaga na urafiki, yani mlikuwa marafiki afu ghafla mkachukianaga, linakuwa baya big time, kwa sababu kila mmoja anamjua mwenzie, ndio ubaya unapoanzia hapo.
Sawa, kwenye hili unajua bana, huu mgogoro pia umesukumwa pia na Baba Levo, na tunaelewa kwamba Baba Levo yeye ni chawa, au sio? Lakini hata ukidondoka upande wa pili kule kwa Harmonize kuna Mwijaku kwamba pia ni chawa. Yaani machawa sasa hivi wamekuwa wengi wanaibuka na vitu kama hizo, na pia ndo game linawahitaji pia, kwa sababu kila siku vitu vinabadilika na vitu kama hizo. Kwenye hili hapa sasa inatoa darasa kwamba kwa wasanii ukiwa na chawa wako unatakiwa umlimit kwa namna moja ama nyingine, sio kila kitu cha kuongea.
Mimi sidhani kama kuna kumlimit mtu, kwa sababu chawa stand for influencers, yani ni mtu ambaye anakuwa yuko kuzungumza kwenye mambo yako. Ni kama msemaji wako, stuff like that. Lakini mi sidhani kama inatakiwa mtu umlimit cha kuongea, as long as mtu anajua kwamba nikiongea hivi nitamkosea mtu, nikiongea hivi nitamfurahisha mtu, nikiongea hivi mtu atachukia. Kwa mtu ambaye pia umeshakuwepo kwenye entertainment muda mrefu, sidhani kama unakuwa unajua kwamba eti nikiongea kitu fulani kitakuwa kibaya, nikiongea kitu fulani nitamkwaza fulani. So sidhani kama kuna limitation, lakini limitation ambazo zinakuwepogi labda ni zile za kuhakikisha kwamba unavyoongea jambo la mtu usivuke mipaka. That's the only thing, kwa sababu ni entertainment. Mimi kila siku nawaambia washikaji zangu kwenye sanaa ya bongo au sanaa yoyote ile duniani, ukitreat vitu personal, ukitreat vitu kupitia moyo, hisia, ukazihusisha kwenye jambo lako, Utafail big time. Kwa sababu entertainment it's all about to be entertained. Yani ni kufurahia, yani kuburudishwa. Chochote ambacho utakipokea kichukulie hivyo kama burudani hivyo hivyo. Ukikichukulia kihisia kwamba dasa yule mwanangu mbona mimi ananisema vibaya yule. Yule mbona mimi anipendagi yule, ukishaleta tu mambo hizo ushaharibu. Wewe shuhudia maugomvi mengi yanayotokeaga ni kwa sababu tu fulani aliambiwa neno fulani akalichukulia personal. Ukishachukulia kitu personal tayari ushaharibu. Yani entertainment, chukulia vitu kama neno lilivyo kwamba hii ni burudani. Basi na wewe lichukulie kama burudani hivyo hivyo, alafu mambo mengine yataendelea. Ila ukishaanza kuchukulia vitu personal unaharibu. Hao watu ambao wanaitwa machawa, kuna muda of course game inawahitaji kwa sababu wanapush sana harakati za watu, lakini kuna muda wanapitiliza sana, wanabugi. Unaelewa? Kuna muda watu wanazingua sana. Mimi nishawahi kusema kwenye radio, nilisema kwamba Kings Music wasanii wametoka. Niliongea kama exclusive. Wasanii wametoka Kings Music. Mwijaku alinishambulia kichizi yani. Dogo unakaa kwenye radio unaanza kuongea ongea hivi, hivi una akili kweli wewe? Unajua zile. Lakini mimi sikumind, mimi sikuchukulia personal kwa sababu nilijua jamaa ndo kazi yake. Mimi nilichoongea inawezekana kweli kimewakwaza kwa sababu hawakutegemea kwa kama mimi nitaongea vile. Lakini jamaa alikuwa sahihi kwa sababu yeye ndo anatetea ugali wake pale. Unajua hata kama anajua kweli wasanii walikuwa wametoka, lakini at the end of the day tulikuja kuona kwamba wasanii wametoka na yeye mwenyewe akakubali kwamba wasanii wametoka. Manake mimi sikutakiwa tena kuanza kujaji kwamba si nilisema sijui nini. Mimi nishafanya nilichokuwa nakifanya as entertainer, nimeshachukua kama burudani jamaa alivyokuwa anaongea vile na ikaishia hapo. So burudani inawahitaji hawa jamaa ambao wanajiita kama chawa, lakini at the end of the day burudani haiwataki hawa jamaa wafike kuhakikisha kwamba wanaweza kawa labda ndo source ya migogoro. Yaani haitaki kuwa wao ndo source ya migogoro, inatakiwa wao kuwa ndo source ya kupusha harakati za muziki. As long as kama wao pia wanaona kama migogoro ndo ina make sense sana kwenye muziki, basi wafanye hivyo. Lakini kama wanajua kama migogoro pia inahitaji shida kama ambavyo imetokea sasa hivi, they have to stop it kwa sababu hai make sense at the end of the day, au vipi? So game inahitaji hawa machawa wanaojiita, lakini pia game haiwataki machawa wapitilize kwenye ile level ambayo inatakiwa waishie hapo. That's it, brother.
Kwenye ujumbe ambao jana aliweka Diamond kwenye moja kati ya maneno ambayo aliandika, alisema kwamba Mbosso alikuwa hataki Diamond afanye kazi na Rayvanny kwenye ile ngoma Nitongoze, kipindi kile Rayvanny ametoka kwenye lebo hiyo. Ule ujumbe mimi nimeuchukulia kwa namna nyingine kwamba unawezekana ukaenda kumwathiri Mbosso kuwa na mahusiano wa karibu na Rayvanny. Pengine tulikuwa tujui kama Rayvanny mwenyewe kasikia huko ama la. Kwenye ujumbe kama ule ambao unahusiana na Mbosso pamoja na Rayvanny, unaona ina reflect lini kwa watu hawa wawili kwenye uhusiano wao wa kirafiki na kiusanii pia?
Sasa yale ni amesema Diamond, then mimi sijui kama ni Mbosso aliyasema kweli au hakuyasema, lakini pia sijajua Rayvanny yeye reaction yake itakuwaje, but for what I know, Rayvanny na Mbosso ni wana big time. Yaani unajua nikisema wana kwa sababu wale wamekaa geto moja, unajua ya Moto Bendi pale. Wakati Rayvanny anataka kuingia ya Moto Bendi alikuwa anakaa kwenye geto la Mbosso. Kwa wale ni wana big time since way back. Lakini pia Rayvanny ndo aliyesaidia kabisa kupush harakati za Mbosso kuingia WCB wakati ambapo ya Moto Bendi imevunjika. So unaweza kuona ni bondi ya washikaji ambao wanakubaliana sana. Yaani hawa ni wana way back. Kwa hiyo kwa kusema hivyo najaribu kuelezea uhusiano wao ulivyo wa way back, kwamba sidhani kama wanaweza wakachukulia personal hivyo hata kama ikiwa ni kweli, lakini for what I know, wale jamaa wanakubaliana sana na sijajua kama ni kweli, itabidi nithibitishe kwanza kama kweli jamaa labda Mbosso alifanyaga hivyo, lakini inaweza kama ni mizuka tu. Unajua hakunaga binadamu ambaye amekamilika. Na sidhani Ray pia amekuwa kwenye game muda mrefu sana. Sidhani kama yeye mwenyewe anajua ukiongea na watu utaua. Mimi tushaongea na Lin, tunaua watu sana. Wewe huwezi kuwa unaona raha ya kuwa na mshikaji, lazima muwe mnadisi watu. Ndio maisha yanataka hivyo. Kwa namna moja ama nyingine, kama itakuwa labda ilikuwa ni kweli, huenda labda kuna scenario tu zilikuwa zimetokea, lakini haiwezi kuwa kwamba alikuwa anamaanisha kweli ile kumoyo moyo kwamba eti kweli Mbosso amaindio na Rayvanny, kwamba Rayvanny kwa sababu kaona eti jamaa alisemaga usifanye hivi usifanye hivi. Sidhani, kwa sababu wale ni washikaji sana. Yani for what I know ni washikaji big time. Yani mimi kabisa, yani mimi sitaki kuamini kama wanaweza kuwa wamechukulia vitu personal. Inatokeaga kwa sababu Chege alishawahi kusema kwamba alimwambia Mbosso usiende Wasafi kwa sababu Diamond sijui anaongea, Diamond yeye anaimba ngoma zake, anataja madem zake, atakupoteza sijui na vitu kaa hizo, the time ambapo Mbosso anataka kuingia Wasafi. Lakini Mondi alimind ile kauli kwa sababu aliona kama mbona jamaa amenichafulia, lakini at the end of the day Mondi na Chege sasa hivi sio washikaji, si ni wana? So ni mambo ambayo yanatokeaga, ni kitu cha kawaida tu, yani lazima kuana uana ni vitu vya kawaida sana hivi. Kwa hiyo it's good. Sidhani kama wao wanaweza kuchukulia personal kiasi hiko.
Tukifinalize na ili hapa, leo nimepita kwenye kurasa ya Instagram kwenye page ya Marioo, ameweka pale ujumbe kuwatahadharisha mashabiki lakini pia wasanii wengine, akisema kwamba yeye ni moja kati ya msanii mkubwa, na akatoa vigezo pia, akasema yeye pia amehusika kuwa push wasanii wengine kutoka daraja moja kwenda daraja lingine, na akaahidi kwamba kuna ngoma moja ya kimataifa inakuja. Kwa mwenendo wa Marioo ambao time hapa anaenda nao, na tukiangalia namna ambavyo alivyoanza, yani alivyoanza tu kutoa magoma since way back huko mpaka leo hii, ni mwendo ule ule, hakuna kulala. Kwa mwenendo ambao anakwenda nao Marioo, tunaweza tukasema tukampata Diamond mwingine kupitia kwa Marioo.
I don't think kama tunaweza kumpata Diamond kupitia Marioo, lakini nadhani tunaweza tukampata Marioo kupitia Marioo. Yani tukatengeneza kijana mwingine. Mimi sio muumini wa kutaka tupate kina Diamond wengi. Nahitaji tu tuna Diamond yule ambaye atengeneze njia yake kama hiyo ambayo anaitengeneza. Lakini kupitia Diamond tuwe tuna kina Marioo, tuwe kina Harmonize, kina Ray, wawe Shazi. Diamond, Rayvanny focus yao kubwa this time around ni global sana. Naona na Harmonize pia anafanya hivyo. Ndio maana hata kwenye andiko la Marioo nimeona ameandika kwamba Watanzania wanamdai global song. Kwamba yeye mwenyewe anajua kwamba Tanzania amebakisha kitu gani, lakini for these 2 years back to back Harmonize focus yake toka ametoa ile single Again anawaza international. Na ametoa mangoma na kina Babu Shimada au vipi? Rayvanny same thing, unaona anapambana na kina Tetema na vitu kama hizo India. Diamond Platnumz ndo kila siku anashindana na kina Chris Brown huko, anatengeneza nafasi yake, future yake ya kwenda global zaidi. Ukibaki kibongo bongo, yani ukija kwenye muziki wa Tanzania ukiongelea Bongo Flava, hakuna msanii ambaye ametoa hit song nyingi za Bongo Flava ndani ya miaka 2 kumzidi Marioo. Yani hiyo ndio uhalisia. Yani game ya Bongo Flava sasa hivi msanii bora kwa muda wote kwenye Bongo Flava these 2 years Marioo ana deserve na anauwasha kweli kweli na anaitendea kazi kweli kweli. Yani anafanya wonders big time. Ukipita mitaani mikwaju inalia, sio collab, sio alofanya mwenyewe. So this kid ana deserve hiyo hayo anayoongea. Na nadhani kwenye upande wa global huko ndo tumsikilizie, lakini kwa sasa hivi kibongo bongo maneno yake aliyoongea amemaanisha na ni kweli, lakini sasa nadhani ndo yale uliosema kwenye mambo ya kubuild empire. Nadhani Marioo amekosa watu wa kumuongelea, ndio maana anaamua kuongea yeye. So wasanii asilimia nyingi ukiona msanii mwenzako anaongea hivyo waga wanamaindiana kwamba yani huyu dogo anaongeaje yeye hivyo, yani kwamba vipi yani. Ila ukishakuwa na hana pembeni wa kupiga makelele kidogo inakuwa watu kwa sababu sio hawakuoni wewe, hawawezi hata kukumaindi sana, lakini sindano zinakuwa zinaingia. So I think kwa sababu yeye ameamua kuwa front mwenyewe, inaweza ka make sense kidogo watu wakajua kwamba bwana mdogo kweli anataka heshima yake. Lakini honestly speaking, bila kona kona, bwana Badi ameuasha kwenye hii miaka 2 kusema za kweli, anawakimbiza big time, na nadhani andiko lake amelichelewesha. Nadhani ameweza kuona kwamba mbona kama watu wanataka kunishambulia hivi. Kwa hiyo kaona bora awai yeye. Though mimi nimekuwa nikiongea mara kadhaa nisema kwamba Marioo amekuwa akijichelewesha mwenyewe kuamini kwamba yeye ni mkubwa. Hiyo kufuatana fuatana sijui kwenye unaona kwenye ile issue ya ile trend ya sijui kuonekana kwamba kwa wamepanda kiavieta, Marioo anaonekana yuko nyuma nyuma. Yaani yeye ndo anajichelewesha kujitengeneza hivyo kuwa mkubwa, kwa sababu this kid ni mkubwa na ni anafanya kazi, anauasha, ana deserve. Yani hizo mbanga zote anaziongea hizo ana deserve. Mimi naonaga kwenye game kwa sababu mimi nafanya Planet Bongo Monday to Friday, so I know ngoma gani vijana wanazisikiliza sana, ngoma gani wana request sana kwenye ma request show East Africa Radio. Yani najua kabisa kwamba huyu bwana mdogo huyu hatari, huyu bwana ana checheme checheme. Marioo Zuchu noma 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 big time, yani noma big time,
Bana, shukrani sana Rich Msafi.
si ndio ndugu yangu? Big time Cawabe Media, I do appreciate it. Maji yameloa. See you brother.